الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi yao, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, na wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila ya kuwasahau wale ambao kwamba madarasa haya kuonekana na wengine wamejitolea kwa hili na lile, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao insha Allah Taala. Ijumaa kawaida darasa huwa ni kuhusu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi tumefika katika hadithi ya 15 katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi. Hadithi ya yeo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni moja katika hadithi. Hakuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haina faida nyingi, hakuna. Lakini hadithi za tofautiana kwa kutofautiana yale mahitajio ya binadamu namna wanavyoamiliana. Hadithi kile ikizungumzia namna ya muamala huwa masala ni makubwa sana sana kupita kiasi. Hii ni moja katika hadithi inayotuonesha kwamba imani iko sampuli mbili. Kuna imani ya hizi nguzo za Kiislamu, kuna na mukammilatul iman. Imekithiri siku hizi kupiga mifano namna hii zenye kukamilisha zile nguzo. Wa ila ingekuwa haina haja tena mtu kwamba amesha. Ma huwa al-iman? Mtume swalla sallam alipoulizwa imani ni nini, akhbirni anil iman, asema an tashhada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah wa tuqima sala wa tuti zaka wa tasuma ramadhan wa tahujja albayt liman istata'a. Bas ilikuwa tosha. Lakini hii imani kuna zitu ambazo kwamba ukizifanya yaikamilisha ile imani yako, na kuna vitu ukivifanya yaipunguza ile imani yako. Na wanazuoni wametofautiana, je, imani yazidi au yapungua? Lakini mu'tamad ni kwamba imani yazidi na imani yapungua. Na dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana, wale waja wema wanaposomewa Qur'ani, Qur'ani huwazidisha imani ya ile imani waliokuwa nayo. Kila ukisomewa Qur'ani au wewe ukisoma mwenyewe Qur'ani ya kuzidisha imani. Na ndio ukaambiwa ndio kitabu peke yake ambacho kwamba kila ukikisoma wapata elimu mpya. Kwa nini? Kwa sababu wazidisha imani. Kila Qur'ani ukiisoma Na ndiyo kitabu ambacho kwamba peke yake hakichokeshi, na kila ukifungamana nacho wawa na hamu zaidi ya kukisoma. Subhanallah. Kitabu kingine chochote ukikisoma mara tatu nikwambia bwana, hebu kipitia tena bwana, nishakimaliza, pitia tena tafadhali. Nishakihifadhi bwana, tosha. Lakini Qur'ani kila ukiona wewe mtu ameshiba na Qur'ani, jua moyo wake haujasafika. Na ndio Sayyidina Uthman bin Affan asema, lau safat sarairana ma shabi'na min alquran, lau itasafika ndani yetu sisi hatuwezi kushiba na Qur'ani kabisa, kwa sababu kila Qur'ani ukiisoma wazidi kuwa na njaa kutaka kusoma tena zaidi. Na ndio ukaona wale watu wa Qur'ani, ukasikia mtu kwa siku moja ana khatma karibu 5, 6, 7, walopungua kila siku akihitimisha, kila siku akihitimisha Qur'ani. Kwa sababu gani? Alikihisi dhauq na kupata elimu zaidi. Qur'ani ina miujiza mingi ya kuonesha kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kitabu peke yake, ndiyo kitabu peke yake katika vitabu viliotungwa jina la mtungaji ndo liko lingi. Hakuna kitabu chochote utakachokukisoma utakuta ndani yake kuna jina la mtungaji kila saa, ila Qur'ani. 2699 kumetajwa jina la Allah. 2699 limekaririka. Huwezi kupata kitabu chochote ndani yake mtu mwenye kukiteremsha kile kitabu, mwenye kukitengeza kile kitabu, jina lake limetajika sana ndani ya kile kitabu. Ila Qur'ani, jina la mwenye ile Qur'ani naye ni Allah, jina lake limetajika kwa idadi ya 2699. Nene basi ingezekana moja, ingeongezeka moja ingekuwa simu moja Mwenyezi Mungu, sababu wameleta kwa hisabu ambayo haigawanyiki kwa watu wawili. Subhanallah. Angalia tahkim, hata idadi imekuja isigawanyike, ila iwe ni idadi ya kupewa nani? Mmoja peke yake, kuonesha kuwa yeye ni nani? Huwa alwahid jalla jalalu. Kwa hiyo Qur'ani ina miujiza mingi sana, na ndio kilio cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alilia ummati wake akasema, waqala rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Wameikimbia. Kuna walioikimbia kuisoma, kuna waliokimbia kutaka kuifahamu, kuna walioikimbia kuifuata maana yake, kuna walioikimbia kukatazika na makatazo yake. Tumeikimbia haswa ulimwengu wa sasa. Tuulizeni Waislamu, kila nyumba vijana wanaohifadhisha Qur'ani. Mimi nazungumza zile nyumba ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amewabarikia wana vijana wamewapeleka tahfidh. Ni yule ambaye ni bright zaidi au ni yule ambaye kwamba hashiki? Kila mmoja jawabu analo. Na utakuta tahdidat, mtoto ambiwa ukifeli utakwenda tahfidh, manake kama punishment. Ndio hali tunaoishi, ndio hali tunaoishi na Qur'ani. Yaani ilikuwa pongezwa ile kijana, mwanangu fanya bidii, ukifaulu mmekuahidi nitakupeleka tahfidh. Lakini ambiwa wole wako ukifeli Kikambala, kama ni Shamsul Maarifi, kama ni Madina, kama ni Congo Boys, kokote kule kuna kuhifadhishwa, wanaohifadhisha Mwenyezi Mungu awabarikie. Utakuta wanaohifadhisha Qur'ani wengi ni wale ambao kwamba si ma bright. Yule bright anaopiga A huambiwa si wa Qur'ani hoyo, huyu sasa atataka enda akasomee pilot. Yani Qur'ani hupewa wale ambao kwamba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nileteeni hao, mimi tawafungua akili yao kwa Qur'ani. Na ajabu, hakuna alohifadhi Qur'ani amezia, hakuna.
Niletea mtu mmoja ameihifadhi Qur'ani uzizie, lakini watele walopata A wazizie watele. Yaani wewe ukiambiwa huyu amepata A, hebu tuelezee umeipata pata vipi, hata kuieleza ile hawezi kuielezea. Kwanza haswa hapa kwetu Kenya kuna hilo gombo, wankulwa gombo gomba, manake la kuliwa ngomba, na hilo la mtihani ankulwa hiyo gomba pia, ngomba haya, mekula gomba tatumia gomba. Lakini waweza kuhifadhi Qur'ani kigomba? Haifadhiki, shati uhifadhi kisawasawa, shati uitolee, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliisifu Qur'ani akamwambia Mtume, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kwa hiyo neno ambalo kwamba ni thaqil lataka tension kikweli kweli. Wengi leo wana certificate lakini huamini kwamba huyu ana certificate. Amefanya tazwir feki feki, amehonga huku na huku, ule akapitishwa. Na ndiyo matatizo tulionayo, kuwekewa walimu ambao kwamba hawakuqualify kisawa sawa kihaki, ni kupitishana. Twatarajia wanafunzi watoke vipi? Lakini huwezi kupata mtu ameambiwa huyu amehifadhi Qur'ani na hakuhifadhi, haiwezekani. Alohifadhi amehifadhi. Na ajabu ya Qur'ani, huwezi kupata dini nyingine. Utakuta watoto miaka 3 4 wamehifadhi Qur'ani, lakini Qur'ani kuna watoto hata mwalimu hajakutana naye ashahifadhi Qur'ani. Subhanallah, wako watoto hawajakutana hata na walimu wamehifadhi Qur'ani, tena mamia kwa mamia. Nini? Ni kuonesha kwamba hichi kitabu amekitawalisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwasahilishia kuweza kuhifadhi kitabu kama hichi, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa ahadi atakihifadhi kitabu chake. Kwa hiyo imani huzidi na imani hupungua. Warujihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani, wametia nguvu wanazuoni, wameliekea kwamba ni murajjah, ni marjuh, lina nguvu kwamba imani huzidi. Wa naqsuhu binaqsiha, kila taa zikizidi imani huzidi, kila taa ikipungua imani hupungua. Na ndiyo mwenye Zubadu akasema, fakum minal imani fi mazidi wa fi safai alqalbi dha tajdidi, kuwa siku zote wewe ni mwenye kuzidisha imani yako, siku zote zidisha imani yako. Fakum minal imani fi mazidi wa fi safai alqalbi, na katika kuusafisha moyo, dha tajdidi, siku zote wafanya upya moyo wako, wausafisha. Wausafisha kivipi? Wabadilisha sabuni? La, wasafisha na maradhi ya nyoyo, chuki, utesi, ugomvi, hasadi, kinyongo, sijui nini, sijui ni, kupenda dunia. Haya ndiyo madhambi machafu ya moyo, usafishe nao. Imani yazidishwa vipi? Asema bikathrati salati, kwa kukithirisha kuswali. Kila ukiswali, ukiswali kwa maana ya kuswali, imani yako itazidi. Bikathrati salati wa taati, hii ni kuzidisha imani. Wa tarki mali nafsi min shahawati, na uwate kila lile ambalo kwamba ni shahwatun nafsi. Nafsi yaipenda na nafsi haipendi mazuri. Ukiona wewe umependa baya, usione kwamba kulipenda lile baya ni tabia yako, ni nafsi yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea hikayatan, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Ndiyo nafsi. Nafsi ikiwa haikufanyiwa tarwidh, haikuzowezwa mazuri, basi itakuamrisha mema, itakuamrisha mabaya. Lakini ukisha kuifanyia mazoezi, kama yule hayawani ambaye kwamba yuwafanyiwa mazoezi mpaka akazoea, akaambiwa hapa ruka, hapa simama, hapa inua miguu, basi na nafsi ikifanyiwa mazoezi namna hiyo hupanda daraja mpaka ikawa ni ile faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ikawa ni nafsi almulhama, ni nafsi sasa imeshajulishwa hili ni baya, hili ni zuri. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu ametanguliza baya kutuonesha umuhimu wa mabaya ni kitu gani. Hakusema faalhamaha Taqwaha wa fujuraha, kwa sababu wewe uangalie sana kwa nini kumetangulizwa fujuraha, mabaya ya nafsi, ili uyaepuke. Na ndiyo sahaba mmoja aliulizwa, wewe daraja kama hiyo umeipata vipi? Asema watu walikimuuliza Mtume anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar makhafatan minhu. Watu walikimuuliza milango ya kheri, kufanya nini, kufanya jambo gani ni zuri. Mimi nikimuuliza baya ni mabaya nielezea mimi ili niepuke. Nilipokuwa mimi naepuka mabaya, sifanyi mabaya, ndio nikapata cheo hichi. Lakini leo utamsikia mtu yeye apenda kujua mazuri tu, lakini kumbe yeye waishi na mabaya na hajijui. Leo ni wangapi waswali na wamegombana? Waswali na wamegombana, faida ya swala yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema salat thalathatun, watu watatu, la turfa'u salatuhum, swala yao hainyanyuliwi, ya fauqa ruusihim shibra, juu ya kichwa chao zaidi ya shubiri moja. Wewe na shubiri ile swala hata isikili kwenye sakafu, hata shubiri hainyanyuliwi. Manake waswali bure. Watu gani hawa watatu? Sikia, watu watatu swala yao hainyanyuliwi. Je, ikiwa yumo na haswali? Huyu huswali na swala haitakabaliwi. Je, na asoswali kuna lipi litatakabaliwa? Ikiwa swala haitakabaliwi, watarajiwa jingine? Akatwambia mtu wa kwanza, rajulun ya ummu nnas wa hum lahu karihun, mtu yuwaswalisha watu na watu wamemshikia pua, ana mambo mabaya. Mvutaji bangi ni yeye, mwivi ni yeye, mshika watoto wa watu ni yeye, mzinzi ni yeye. Watu wamemchukia, lakini msikiti wangu mwataka mutaswali nyuma yangu, hamutaki. Si ndivyo ilivyo wakati wa sasa? Zamani watu walikikimbia masulia, hichi kibula afadhali upewe gari basi upeke uende ukawatie watu kwenye msingi shimo, kuliko upewe kibula uswalishe na wewe hustahiki kuingia kibulani. Wajua wewe wawaongoza watu katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe Mola, hiyo ibada yako kwa Mola yakubaliwa? Wewe uko sawa katika hiyo ibada? Hapa si mahala pa kupigania. Mimi ushangaa ukaona watu usikia wamepigana migungo, hukimbilia hichi kibula. Kila ukiwa umeepukwa na masala masulia kama hayo, inua mikono, alhamdulillah. Lakini leo watu wapigania, ingawa mara nyingi kibula kipiganiwacho, ukisikia kibula upiganiwa kina nini? Kina senti. Kama alikuwa utapata kwa Mwenyezi Mungu hakina kuingia yoyote, swalisha. Lakini kikiwa kina chapa, kila mmoja ataka yeye aswalishe, kila mmoja atakaonekane yeye, masulia. Kwa hiyo ukiwa wewe atakuwa waswalisha na watu nyuma hawapendi, ni basi tu hawana ndia ya kuweza kukuondoa, uyuwe swala yako haitakabaliwi. Mtu wa pili, warajulani mutakhasimani, watu wawili wamezoteta. Kila aloteta swala yake haitakabaliwi. Subhanallah. Angalia Ijumaa tatu Mwenyezi Mungu hutoa ofa ya msamaha, lakini huambia malaika waloteta msiwasamehe, wakipatana ofa na wao wape. Kila Jumatatu hutolewa ofa ya misamaha, lakini waloteta Mwenyezi Mungu huambia maswahaba, huambia malaika, ya malaika humwambia ya Rabbi na fulani na fulani, waambia waangalie, fa in istalaha, wakipatana wapeni ofa, wakiwa kuwapatana iweke pending, yangoje Alhamisi. Alhamisi nao kuna ofa hivyo hivyo. Milango mengi, ofa nyingi za Mwenyezi Mungu zitokao, walogombana hawazipati. Sipende kugombana ndugu yangu, ugomvi hauna kheri, hauna kheri, wallahi hauna kheri, hauna kheri. Utakuja juta wakati uko kaburini. Sasa watamani kuambia jamanini, mwambieni fulani anisamehe, au umeshatiwa kwenye janaeza, marhumu alikuwa ameamiliana na watu, alomkosea twaomba msamaha. Ulikuwa wapi wewe usiombe watu msamaha na kiburi chako? Omba msamaha wakati unao uwezo wa kuomba msamaha, wa ila utaombewa msamaha na usiupate. Mwenyezi Mungu atasema ye mwenyewe huyo alikuwa hataki.
Nyinyi mwamwombea msamaha, yeye yuwawajibu sitaki msamaha jamanini, mimi sikuomba, niko hai, kwa nini muniombee na mimi nimekufa? Subhanallah, subhanallah. Hatujui maiti wengi wallahi leo pale maziarani walia, watamani jamanini, watamani kuambia familia yao, patanani, mimi huku nateswa, mimi huku nadhalilishwa, mimi huku naadhibiwa kwa kuteta na ndugu yangu. Na pengine utesi kwa ajili ya mali, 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 mali. Uko tayari kukatana na ndugu yake, uko tayari kukatana na babake, uko tayari kukatana na mamake kwa ajili ya mali. Utakwenda nayo wapi? Walikuwa wengi wanayo, wako wapi? Kulikuwa kuna watu funguo zikibebwa na watu 40 wawa we mali yako hata ukapewa kontena moya huyazi. Wao funguo zikibebwa na watu 40. Sigombane kwa ajili ya mali, samehe mali, atana na mali. Mimi siku zote husema neno hili, mtu akikudhulumu sujudu sida shukr. Amenidhulumu na sujudu, alhamdulillah, kwa Mungu hakukujalia wewe ndo dhalimu, amekujalia wewe nani? Madhulum. Wewe fikiria, wajua hisabu ya mwenye kudhulumu? Wajua hisabu ya mwenye kudhulumu siku ya Kiyama? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wallahi, ameapa kwa dhati yake, hatoingia peponi dhalim mpaka nirudishe zile dhulma zake zote kwa wale waliowadhulumu, hata kama alimdhulumu kafiri. Hata mmoja ameniuliza, sasa ustadhi, kwa umemdhulumu kafiri utamfaidishia nini? Nikamwambia wewe wajua moto wa Jahannam ni kama oven. Oven lile kuna volt, si ndio? Kuna moto wa kuchomea keki, kuna moto wa kuchomea nyama, kuna yani kitu kikiwa kigumu moto wake ni mkali. Kwa hiyo wewe ukimdhulumu asokuwa wa kuingia peponi, utampunguzia yeye voltage, utajiongezea wewe voltage. Hupunguzwa tu. Kama mifano hapo, tukietewa ile transformer huambiwa mtaa huu hutumia moto sana, letea 500 watts. Mtaa huu hutumia kidogo 215. Kama hichi transformer chetu hapa hakikawii mara huwa kimelepuka. Utasikia jamaa kimezidiwa na moto. Hali ni hiyo hiyo kiyama. Umedhulumu, hata ulomdhulumu si Muislamu, atatukua haki yako siku ya kiyama. Utakwenda kuupokea moto wake siku ya kiyama. Kwa hiyo imani huzidi kwa kuwata mali nafsi min shahawati. Shahwa, nafsi zapenda kugombana. Usigombane, swala yako haitakabaliwi, swala yako hainyanyuliwi mpaka upatane, huwa kazi ya bure. Sema lakini yeye hataki kupatana na mimi. We patana na yeye, mwatea kwamba mimi sitaki kupatana na wewe, lakini we patana na yeye, muombe msamaha. Nakumbuka mmoja aliniambia, ustadh, nimemuomba amekataa. Nikamuuliza, hebu kuwa mkweli, wamdai mtu wewe, wamdai mtu na zile pesa wazihitajia sana, utamtiriri. Wajua kutiriri? Mtanisamehe watu wengine kwenye YouTube unaambia ustadhi, Kiswahili chako kingine hatukifahamu, na mimi sijui Kiswahili chako ukifahamucho ni kipi, ili mimi nizungumze hicho ukifahamu wewe. Sasa utabidi mingine unistahimilie. Utamtiriri, yani utakuwa kila saa bwana bwana, si saa zote utakuwa bwana vipi bwana yule mpango, bwana bwana vipi ule mpango nini, nsenti wazihitajia. Huhitaji msamaha wa Mungu wewe? Hebu kuwa mkweli, usinijibu, kuwa wewe mkweli. Umemuomba mara ngapi msamaha? Umemlilia mara ngapi kwa ataka upatane na yeye? Lakini hatujui ubaya wa utesi na hatujui uzuri wa kusameheana. Sasa imani huzidi ukiata mali nafsi min shahawati. Tumeeleza watu wawili, pengine mna hamu kumjua na watatu. Mtu watatu ni mwanamke alo lala na mume wake amemkasirikia, yani mke amemkasirikia mumewe, mke amemuudhi mumewe kwa sababu isokuwa ya msingi. Na hapa nataka ifahamike, maanake sisi wanaume tuko advantage. Sisi wanaume tuko advantage, jambo dogo tu, huna radhi zangu. Kwa lipi?
Kwa lipi mke amekwambia leo mimi sisikii vizuri, inuka unipikie. Sasa mimi nataka nikale hoteli. Nenda kale hoteli. Kwani aliwaambia kupikiwa na mke wako lazima nani wewe? Nenda kale hoteli kila siku. Tena usiende hoteli, nenda kwa mama ntilia. Hoteli si umepandisha daraja? Basi wewe amefurana, huna radhi zangu, utapata laana ya Mwenyezi Mungu. Utapata wewe laana ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa hakukupikia, kwa kuwa hakupigia pasi. Wewe mimi nitakwenda iye kazini namna hii, nguo hata hazina pasi, nenda ufukuzwe. Kwani wewe hufai kupiga pasi? Hebu kwa mkweli wewe, siku moja mke wako tu akwambie mume wangu hela na mimi mpigie na mimi kanzu nitakwenda harusini, utakuwaje? He, huna adabu mno wewe. Kwa nini hana adabu? Kwa nini wewe una adabu kupigiwa na yeye pasi? Kwa hiyo kuna mambo hayahesabiwi kisharia kwamba ati yeye amekosa radhi zako. Kwa jambo ambalo kwamba sharia limemlazimisha mke kukutii kwenye jambo kama lile. Kutoka bila idhini yako ni sawa. Akitoka bila idhini yako ukimkasirikia atapata laana Mwenyezi Mungu, atapata laana malaika. Kukataa kukutimizia tendo la ndoa bila ya sababu, lakini kama kuna sababu, mvua unyeshe, kibaridi, atakosa swala alfajiri, hakuna sema wewe wataka tu mfikirie na yeye kuna na kuosha nyee. Na pengine una mwanamke nyee mpaka hoko ngaki wa kipara kama mimi sahali, utaitia mai na yeye ataitia mai, lakini kule kuosha nyee ndo kazi kwao. Kwambia mume wangu nitakosa swala alfajiri. Sasa nataka mimi nilale hivi hivi, na wewe umekuja na mahangova yako, wataka hiyo akhiri gati, huoni usikii? La, tutamwambia la, hapa asameheka. Hali yaonekana baridi, nunulie hita. Si wewe wataka mnunulie hita, wewe yuwa kuinunulia wewe tu marungi. Wewe mwenyewe hata alfajiri huinuki kuswali. Si hapo mpata mke apenda kuswali alfajiri, mwambie ai siku moja utasamehe alfajiri. Ah, wewe humchi Mungu? Kwa hiyo hapa hawezi kupata laana. Ngojea tuswali alfajiri, kisha utapata baada alfajiri, utapata kahawa ya baada alfajiri. Siku hiyo jalia baada ya swala ile raka mbili kabla alfajiri ziswali baada alfajiri siku hiyo. Kwa hiyo si ala itlaqi kwamba mume akikosa mke akiwa amemuudhi mume kwa jambo ambalo kwamba sharia halikumpa ruhusa. Tuingie katika maudhui yetu. Ni hayo hayo maudhui kuonesha namna gani imani yazidi na imani yapungua, vitu vyenye kukamilisha imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi kama hii, man kana yu'minu billahi, yoyote yule ambaye kwamba ikiwa yeye ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, faliyaqul khairan, uwe mtindo wake ni hunu wa kusema khairi, awil yasmut, huna khairi ya kusema nyamaza. Huna khairi ya kusema nyamaza. Ikiwa muamini Mwenyezi Mungu, waambiwa fanya hiyo. Lolote utakalokulisema, suala tutakuulizia ni khairi. Ikiwa ni khairi sema. Jamani, si kila ulijualo ni lazima uliseme. Kuna msemo wasema la yajibu alayka an taqula kulla ma ta'rifuhu walakin yajibu alayka an ta'rifa kullu ma taquluhu. Si lazima, haikulazimu kuyasema kila uyajuao, lakini ni lazima uyajue uyasemayo. Sijui mmenifahamu, narudia tena. Sio lazima kila ulijualo uliseme. Maana leo kuna mtu akijua jambo tu tayari, tena hasemi yeye tu, tayari ameshatia na social media. Ah, ngoja mmepata usemi hunu na mimi. Ah, si lazima. Bwana, nimesikia tena habari ya yule, mmesikia kwamba kadhaa kadhaa kadhaa, sijui kweli. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Si lazima kila ulijualo wewe uliseme, lakini ni lazima ujue ulisemalo. Kulijua vipi? Lina natija gani kwangu mimi siku ya Kiyama? Lina natija gani kwa ninayemwambia? Lina hasara gani kwangu mimi siku ya Kiyama? Lina hasara gani kwa ule ninayemwambia? Waqifuhum innahum mas'ulun. Mwenyezi Mungu asema wataambiwa wasimamisheni wenye kuulizwa. Angalia Ibn Abbas alipokuwa akiwaelezea maswahaba aya kama hii ni wa kullu saghirin wa kabirin mustatar.
Hata asema Ibn Abbasi, saghiri maana yake ni smile. Hata smile utaulizwa, ulismile kwa ajili ya kumdharau mwenzako au ulismile kwa ajili ya kumtia furaha mwenzako? Kabiri ni kuteka. Sasa imefikia hadi ya kucheka. Wacheka kwa lipi? Angalia naye nakwenda kuulizwa kusmile na kuteka, usiulize kuzungumza. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, huzungumzi lolote wewe ila kwa leo ulizungumzalo kuna malaika wawili wayakimbilia. Likiwa ni kheri, malaika wa kheri wayakimbilia, likiwa ni shari, malaika wa shari walikimbilia. Walikulli minhuma mil'uh, na kila mmoja ametukua jukumu ya kujaza lile analo kukuandikia yale unayoyafanya wewe. Sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, wa inna lamuakhidhuna bima yatakallamu bihi alsinatana, sisi yani tutakwenda kuadhibiwa kwa yanayozungumza ulimi. Yani ulimi tutakwenda kuadhibiwa sisi siku ya Kiyama kwa sababu ulimi umezungumza. Akamwambia, thakalatka ummuk. Hichi ni kilma Waarabu walikikutukulia kama kukwambia we humo au we huyui au we huelewi. Wa hali yakubu nasu, je, kuna watu wataingia motoni, watadidimia motoni, watapondoka motoni, ala manakhirihim, kwa ajili ya pua, illa hasaida alsinatihim, illa ni kwa zile zinazochumwa na ndimi. Wewe wafikiria watu wataingia kwa ajili ya pua? Watu wataingia motoni wengi kwa ajili ya ulimi. Wengi wataingia motoni ni kwa ajili ya ndimi zao, yale yaliyofanyiwa na ndimi zao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, ikiwa mankana yuminu billahi, ikiwa kweli wewe wamwamini Mwenyezi Mungu, faliyakul khaira, iwe neno lako ni kheri siku zote. Na Mwenyezi Mungu alitwambia katika Qur'ani, akamwambia Mtume, qul liibadi ya Muhammad, waambie waja wangu. Na Mtume naye akatwambia, atwambie nini? Yaqulu allati hiya ahsan, ikiwa watasema waseme lile ambalo kwamba hiya ahsan, ni bora zaidi. Angalia, Mwenyezi Mungu hakusema waseme bora, bora zaidi. Inna shaitana yanzighu bainahum, shaitani ni wenye kuwapatiliza, wenye kutia chonjo, wenye kutia tota, wenye kutongeleza baina ya wao. Umemsikia alivyosema huyo? Unaona, mimi nikikwambia siku zote umemsikia mwenyewe. Menena neno gani? Pengine hakunena neno baya, lakini hakuchagua neno zuri zaidi. Kule kutosema neno zuri zaidi, shetani amepata space ya kuingia, akaleta ugomvi baina yenu nyinyi. Si nimekwambia mimi siku zote huyu, nimekwambia huyu kwamba siku zote yuko kinyume na wewe, yuko against you. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume atuambie tutague lenye kuzungumza liwe ni zuri zaidi. Na Mtume akatwambia ikiwa wewe una imani, umeiamini na siku ya mwisho, basi faliyaqul khaira. Ikiwa wewe ni mwenye kuzungumza, zungumza ambalo kwamba ni khairi. Mazungumzo kuna aina nne. Kuna dhararun mahdh, kuna mazungumzo ukiyazungumza ni midhara moja kwa moja. Kuna na mazungumzo ni naf'un mahdh, ni mazungumzo ndani yake kuna manufaa moja kwa moja. Kuna mazungumzo ndani yake kuna madhara na ndani yake kuna manufaa. Na kuna mazungumzo la dharara wala manfaa. Kuna mazungumzo hayana madhara yoyote, hayana manufaa yoyote. Kuna mazungumzo mengine hayana madhara yoyote, hayamdhuru mtu, lakini pia hayamnufaishi mtu. Mfano, bwana, jana fulani alitiwa tatu, sasa akitiwa tatu faida yake nini? Na huyo ulomwambia yamdhuruni, kama alikuwa habari hii kama haiyui angekuwa amedhurika. Kwa hiyo kuna mazungumzo ndani yake hujui faida, natija yake, faida yake.
Na hayamdhuru mtu, hayana faida kwa Muislamu kuyazungumza maneno kama haya. Kuna mazungumzo ndani yake ni madhara peke yake, haifai uyazungumze mazungumzo kama haya. Kuna na mazungumzo hayana madhara, haya ndio yaitwa ni fudhulul kalam, haitakiwi. Kuna na mazungumzo ndani yake ni faida tupu, yani ukimwelezea mtu atastafidi katika mazungumzo kama yale. Nayo ni kila mazungumzo yatamkurubisha na Mwenyezi Mungu, kwa maana kwa lugha nyingine yatamweka karibu na pepo, yatamweka mbali na moto. Maanake saa ingine watu ukiwaambia yatamkurubisha na radhi za Mwenyezi Mungu, yatamweka mbali na hasira za Mwenyezi Mungu. Wengine sio muhimu yao ni hayo, muhimu wao kwambia mimi pepo au moto. Hajui kwamba pepo ni sura katika radhi za Mwenyezi Mungu. Lengo si pepo, lengo ni upate radhi. Ukipata radhi Mungu akuweke atakapo, mwatie yeye. Na kuogopa si moto, ni kuogopa hasira za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikuepusha kwa hasira za Mwenyezi Mungu, akikuepusha na hasira zake na kuwekea atakapo, madamu yeye hana hasira na wewe, khalas. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tardha wal anamu ghidhabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa fawqa nini, idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa fawqa kulli turabi turabu. Asema idha sahha minka alwuddu, mapenzi yako juu yangu mimi yakiwa nitayapata yale mapenzi yako, falkullu hayyinun, baada ya hapo lolote mimi silioni ni jambo kubwa. Nikiwa nitapelekwa jela, nitafungwa mahala fulani, nitakuwa mgonjwa maisha, nitakuwa maskini, muhimu mimi nimehakikisha mmeipata radhi yako. Ona, hamu wao ni radhi ya Mwenyezi Mungu, hamu ni radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mtume alipokuwa Taif alisema maneno gani? In lam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali. Ona, ikiwa kwa haya niliyoyapata, mmepigwa mawe, miskini mmepigwa mawe. Mtu amekwenda kuambia watu ayuhannas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, pigwa mawe. Jamani, nisemeni la ilaha illa Allah mufaulu kwa Mola wenu. Hela mtu kama huyo wakupigwa mawe, wakampiga mawe. Baada ya kupigwa mawe, damu yamtoka, ainua mikono amshtakia Mola wako, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas anta rabbuna wa anta rabbul mustad'afin ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin mallaktahu amri, lakini in lam yakun bika alayya ghadabun, ikiwa wewe haya yote yamenifikia, huna hasira na mimi, mimi niogopalo sikupigwa mawe, mimi niliogopalo sikukatwa katwa, mimi niogopalo sikufukuzwa, mimi niogopalo in lam yakun bika alayya ghadab, ikiwa wewe huna hasira, fala ubali, sijali wanifanyie watakalo, sijali, muhimu mimi nipate radhi yako. Ghaira anna afiyataka hiya awsa'u li, sio kuwa kwamba msamaha wako ndio awsa'u li. Ausa, hakuna kitu kigundufu kama kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna gani Mtume atuonesha kwamba muhimu ni radhi. Wallahi, lao wewe utapata ukitakacho duniani na haiwezekani, lakini tusawirishe ukipate utakacho. Usiwe mgonjwa, haiwezekani. Usiwe na stresi, haiwezekani, lakini tujalie. Lakini umekosa radhi za Mwenyezi Mungu, hukupata chochote. Na wallahi lao wewe usipate chochote, lakini upate radhi ya Mwenyezi Mungu, umepata kila kitu. Na ndio Mtume akatufundisha kila siku tuseme Allahumma inna nasaluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Mwanzo ridhaka wal janna, radhi zako, kisha utupe pepo, lakini mwanzo tupe radhi zako. Wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Umeona, twajilinda na hasira zako. Hakuna kitu muhimu tunataka tukiombe kama radhi. Na ndio kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akaielezea umuhimu wa radhi, akasemaje? Waridhwanun minallahi, waridhwanun minallahi akbar. Hakuna kitu kikubwa kama radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndio peponi watu baada ya kuingia peponi Tukaona neema za peponi, neema ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yani wewe kila starehe unaoifikiria ya pepo ni kinyume ya ile starehe zaidi ya vile, na huwezi kuifikiria. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuwatia waja wake ndani ya pepo wakawa wameneemeka, manake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia yu'ta bi abasi ahli dunya, kutaletwa peponi kwa yule alikuwa akiishi duniani maisha magumu, bilahdha baada dukhulihi fil janna, baada ya kuingia tu peponi aitwe mbele za watu. Duniani alikiishi miskini, hana nyumba, hana sehemu chumba, hana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kula, hungojea watu wakija kutupa taka ndo atafute kula kwake miskini. Lakini yuko kwenye taa, yuko kwenye ibada, la yafturu an taatihi wala ibadatihi, hajakatika katika taa ya Mwenyezi Mungu wala katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Yumwabudu juu la kuwa ana shida zote hizi. Baada ya kuingia peponi aulizwe suala, hal marra bika ba'sun fi dunya, wewe uliishi kwa dhiki duniani? Akasema, atajibu wallahi hakuna alokuwa akiishi kwa neema duniani kama mimi, mesahau dhiki zote, dhiki zote mesahau. Wewe ilikuwa walideni mtuzi qardha, ukipata hichi ukosa hichi, ukipoa maradhi haya hushikwa na maradhi haya, huna pa kulala, huna kila kitu wewe. Aulizwe, wewe duniani kumekupitikia matatizo yoyote? Sema la, mimi sikuona matatizo duniani kabisa, mimi nimeishi kwa raha. Wewe umeishi kwa raha? Sema naam, mimi nimeishi kwa raha. Haya, kuwetu wale kina Karuni na Firauna na Haman, wale mitajiri walikuwa duniani. Na wewe Muislamu ambao kwamba uliona kwamba dunia ndio kila kitu, baada ya kuitiwa motoni tu kwa lahadha, ulizwe, duniani wewe uliwahi kuona dhiki? Hoyo duniani ilikuwa atakacho kwa namna afikiria yeye, na hakuna alokuwa duniani akipata atakacho. Lakini kwa fikra yeye, manake kuna watu wamefika hadi usema mimi bwana naweza kufanya ntakalo hapa. Huwezi kufanya utakalo, utafanya atakalo yeye Allah. Sasa baada ya kutiwa motoni kwa lahadha, ametiwa tu motoni kuuondeshwa ule moto, aulizwe, duniani wewe ilikupitia neema? Aseme mi duniani nimeishi maisha ya dhiki, sikumbuki kamwe kama niliwahi kuishi na neema. Nilikilala kwenye mbu, kwenye kunguni, kwenye kunewe, kwenye. Wewe duniani ulikiishi majumba ya starehe, leo nyumba hii ukilala leo hurudi tena mpaka baada ya mwaka imalizike. Sura ulivyokuwa na nyumba nyingi nini, khalas, imeondoka ile raha yote, raha zote zimeondoka na ule dhiki zote zimeondoka. Ndio huambiwa hakuna raha, mwisho wake ni moto, na hakuna dhiki, mwisho wake itakuwa ni pepo. Si dhiki hiyo, madamu itakuwa mwisho wake ni pepo, wallahi si dhiki. Na hakuna raha ambayo kwamba mwisho wake itakuwa ni pepo, wallah hakuna raha hiyo. Yoyote ajiona yeye uko kwenye raha, lakini mwisho wake atakwenda motoni, wallahi yeye uko kwenye dhiki, hata ajitambue asijitambue. Kwa hiyo wewe unayemwamini Mwenyezi Mungu, unaoamini kwamba na kesho kuna hisabu, faliyakul khaira, ukiwa mwenye kuzungumza zungumza ya kheri, au liyasmut, au nyamaza. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iko katika Musnad wa Abi Dunya, asema ala unabbiukum bi amraynin khafifain lam yulqa Allah bimithlihima, siwaambii mimi kwa mambo mawili madogo, lakini Mwenyezi Mungu hapendi, yani Mwenyezi Mungu hakuna mtu anayekutana na Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo kwamba ni zuri mfano wa mambo hayo mawili madogo, lakini ni mazuri sana. As-samtu wa husnul khuluq, kunyamaza na kuwa na tabia njema. Upende kunyamaza wewe, usiseme ila kwa lenye kuleta faida, na uwe na tabia njema. Tabia njema ni kitu kizuri sana.
Luqmanul Hakim, Luqmani huyo alikuwa Mwenyezi Mungu, walaqad ataina Luqmana alhikmata, Mwenyezi Mungu alimpa hikma. Huyu Luqmani alimwambia mtoto wake maneno kama haya, amwambia ya bunayya lau kana alkalamu min fidda, ikiwa kule kuzungumza yale maneno yatakuwa ni ya fedha, yani kima chake, umuhimu wake, basi kana sukutu min dhahabi, kule kunyamaza kwa maneno kama hayo ni ya dhahabu. Je, hao maneno yakiwa hata si bronzini, sijui bronzini yankule hiyo bronzini hiyo sio? Ha? Shaba, bronze. Ndio ankula shaba ankula hiyo. Bronze. Bronze si ni kamba? Ah, haya, almuhimu mmefahamu. Ikiwa yale maneno kuyazungumza umuhimu wake ni kama umuhimu wa kuwa wewe waganyia watu fedha, basi kunyamaza ni kama umewaganyia dhahabu. Je, hayo mazungumzo ikiwa nkukitoa chuma cha kutu? Subhanallah. Na leo watu hawajali, hawajali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kitambo kwamba mtu atazungumza neno liyudhhika bihi nnas fayajubu la afaq, kile kilima kisambae ulimwengu mzima, fayahwa biha fi nari jahannama 70 hirifa, iwe ni sababu ya kuingia motoni miaka 70 yeye kwa kile kilima kimoja tu alokizungumza. We angalia leo kutapostiwa picha kwenye Facebook, maelezo kadhaa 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 kadhaa, mara ije maelezo sio kadhaa kadhaa kadhaa. Tuanze sasa sisi Waislamu, haswa tena sisi Waislamu ndo tusokuwa na mipangilio. Kama hatuna kitabu Allah, kama hatuna mtumi, kama hatuna muongozi, twajifanyia kila mmoja kwa hawa yake. Hao ndio walivyo. Wewe umepewa kazi ya kumhukumu mtu ndivyo walivyo? Ungenyamaza ya kuhusu nini ikiwa amedanganya watu? Wewe ya kuhusu si yeye na Mola wake, si atakwenda kuhukumiwa? Kwa nini wewe umhukumu mtu? Utakwenda kuulizwa kwa wale ulioandika wewe, ulikuwa na hakika nayo? Matukio mengi hutokea, mtu akaanza kusema imepostiwa picha fulani mefumaniwa, waanza kusema kazi yake siku nyingi nyinyi hamjamuona. La haula wala quwwata illa billah. Kilima kile kimeenea ulimwengu mzima, utakwenda kuulizwa wewe, unao shuhuda? Unao shuhuda? Ulimuona ayanan? Mtu amesema mimi fulani na kadhaa alikuwa mgonjwa amelazwa hospitali, mara imekuwa alikuwa hana ugonjwa amejifanya tu, imekuwa sema alikuwa akitafuta mchango, alikuwa akitafuta msaada. Takiani wewe haya ya kuhusu nini? Siku miaka 70 wewe utatiwa motoni kwa kilima kama kile tu kukisema. Kwa nini ukiseme? Kwa nini ukiseme? Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinena maneno, umirtu an uqatila nnasa hatta yaqulu, mimi nimeamrishwa kupigana na watu mpaka waseme. Sayyidina Abubakar hili ndo alolisema, ikiwa yeye ameambiwa apigane na watu mpaka waseme la ilaha illallah, naogopa na mimi nisiseme jambo ikiwa Uislamu kuingia ni kwa kusema, na mimi naogopa nsije nikasema nikawa lenye kunitoa kwenye Uislamu. Subhanallah. Lakini mimi na wewe hata hatujali, husema tutakayo, hujisemea tutakalo, na tukamsema mtu kwa tutakalo. Kama tumepewa freedom leo, hizi social media kama zimekuja zikawa jamanini, sasa ni halali, mulikuwa hamuna nafasi hii. Nafasi tumia katika kuambia watu mambo mazuri, mambo ya kheri. Man kana yuminu billahi, hakikisha wewe ukiandikacho, sijui mtu aandike naisifu nyimbo fulani, nampongeza mwimbaji fulani, na utakwenda kuulizwa kila ukipongezacho kitakuja ushahidi kwako wewe siku ya Kiyama. Utakwenda kuulizwa wewe, kwa nini ulipongeza kwa haya, uliyakubali haya wewe hayafanyayo haya, shirikiana na yeye. Umemsingamiza mwendani wako, una uhakika gani wewe kwa hili? Uliambiwa wewe utangazie watu, na Mtume alitwambia man satara akhahu musliman fi dunya satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, ukimsitiri mwendani wako Mungu atakustiri duniani na akhira. Wa man ayyara akhahu, mwenye kumwaibisha mwenzake, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi atamfedhehe yeye ala ruusil khalaiqi. Babako uko hapo, mamako uko hapo, ukhti yako uko hapo, mume wako uko hapo, mke wako uko hapo, wale walikuwa wakikuheshimu msikitini, wale ambao kwamba walikuwa wakisema mashallah shekhe mzuri, leo wafedheheshwa mbele za watu. Una la kusema? Na kufedheheshao ni Allah. Utasema nini? Si masala ana chuki na mimi huyo. Si leo utasema hivyo? Walikuwa wana chuki wakinitafutia, wakinifanyia vitimbi. Mungu ana chuki na wewe na ushuhuda kamili. Si leo twajidai kuna CCTV. CCTV imezuliwa sasa, lakini Mwenyezi Mungu anayo kila kitu. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekidhibiti. Hii CCTV ni wewe kuja kuoneshwa kwamba mimi na wewe sasa hatuna imani. Vitu vya recorded. Recorded hapa ya duniani. Na hii watu endelea tu HD, full HD, sijui UHD. Kwa Mungu hawajafikia kamera ya Mungu iliyovo. Clear. Clear. Na hizi sasa ndo zimetoka ati hushika na sauti za Mungu kwa sauti. Tena si sauti ya mdomo, sauti ya moyo. Ya'lamu sirra wa akhfa. Moyo wako likisema kadhaa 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 kadhaa, sikia sauti ni. Hakuna cha wewe. Wewe umeteremshiwa wewe haya uyaamini, lakini kwa nini wewe leo Muislamu ndio wa kwanza kuyavunda imani? Jamanini, si kuswali tu. Man kana yuminu billahi, kweli ikiwa wewe wamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na waiamini siku ya mwisho, faliyakul khaira, hakikisha ulinenalo lina kheri, litawakurubisha wawili, litawapatanisha waloteta, litawafanya wasameheane walogombana. Au iliyasmutu, huwezi kupatanisha, usiengeze. Nini humu yoyo mingi kuelezea na yake mengine utashika na kitwa milko ushangaa uko rafiki yako, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Mbona wewe umekuwa ibilisi? Maana hiyo kazi ya ibilisi ya kugombanisha watu. Huwezi kupatanisha, usigombanishe. Huwezi kuunganisha, usitengamanishe. Huwezi kukurubisha, usiepushe. Qala Dhinnun al-Misri, ahsanu nnasi linafsihi amlakahum lilisanihi. Ukitaka kumjua mtu mzuri kwa nafsi yake ni ule anaumiliki ulimi wake kisawa sawa. Anaumiliki ulimi wake kisawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna sahaba alikuja akamwambia, ya Rasulullah, ausini, niusie. Mtume alimwambia namna hii, amsika alaika lisanak, uzuilie ulimi wako. Waliyasaka baituk, nyumba yako ikutoshe. Wabki ala khati'atak, ukifanya kosa lia kwa lile kosa ulolifanya. Mambo matatu tu. Mwanzo, amsika alaika lisanak, uzuilie ulimi wako. Sababu leo ni wangapi wameweza kusema neno kisha wakawa wataka kurudi kuzibaziba yawa. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari ya Israi na Miraji, alimuona ng'ombe ametoka sehemu, ng'ombe ametoka kwenye tundu, ng'ombe ataka kurudi. Kama wewe ukiambiwa urudi tumboni kwa mamako waweza? Hukutoka pale, rudi. Hakuna asoamini kwamba yeye ametoka kwenye tumbo la mamake. Fikiria wewe mwenyewe umetoka kwa mdomoni, kwa shikioni, shauri yako. Lakini kila mmoja ajua ametoka kwenye tumbo la nani? La mamake. Haya, tafadhali mamako kwambia, mwanangu, tafadhali rudi tena tumboni, utaweza? Mtume amuuliza Jibrili, huu ni mfano gani? Kitu kimetoka hapa hapa hakiwezi tena kurudi. Akamwambia, huu ni mfano wa mtu husema neno, sasa ataka kurudi kulizuilia liwapi? Mshalisema ndo limekwisha. Najuta wallahi mimi kusema, wallahi mmejuta kumwambia. Uliambiwa na mbele na Mtume, Kabla hujafikia kujuta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Leo ni wangapi wamekwenda kumwambia mtu jambo fulani, ule mtu naye akawa na ujasiri, bwana fulani amenambia kuwa wewe kadhaa kadhaa. Ule bwana akakufuata, bwana wewe umemwambia fulani mimi ni kadhaa kadhaa, una uhakika gani kwa mimi? Kawa wallahi mmejuta kuzaliwa, niliona ule atanifitia siri yangu. Huambiwa idha kana sadruka lisirrika dhayiqun fasadru ghairika adhyaku, ikiwa wewe una siri waiona imekudhiki ndani ya moyo wako, mwenzako anatakuwa na dhiki zaidi. Kwa nini uende ukamwongezee na yeye chake kifua tele? Ikiwa wewe umeona imejaa bwana, ngoja nitafute mtu na mimi hizi siri nimpe tena, hukwambia usimwambie mtu. Wewe ukitaka kumwambia, ukitaka habari isambae, mwambie mtu, usimwambie bwana, usiseme kuna habari bwana nitakukupa, lakini ni siri hiyo, usiseme kabisa. Ndio ushamfungulia. Lakini mwambie bwana, kuna habari nitakukupa imeenea na wewe isambaze. Hapendi habari kama hiyo. Kila mtu ataka habari ambayo kwamba ni new one, taka yeye peke bwana tena hakuna yuwao, fadhali hata sauti uipunguza, ati kwamba wasiwe kuwa na malaika wataisikia. Hey, hukuandikia we, kila ukizungumza tayari wao chakachara chakara chakara. Siku hizi si namna hiyo. Siku hizi mashini haswa, kuna mashini sasa ukizungumza yaandika kabisa. Manadamu amegundua sasa kwa Mungu imetengezwa kitambo. Wafikiri wa malaika ketizie namna hii, kuna mingine yatampita. Wateketizie na kitu digital, ukizungumza automatic chaandika. Sasa wewe ukimwambia mtu, binadamu amejaliwa, ukitaka kusambazia jambo mwambie tafadhali usilinene, tafadhali usimwambie, naye atakwambia mwenyewe tena ameniambia usimwambie mtu. Mimi nimekwambia wewe, tunakuamini, wewe unajua wewe. Wewe amini hapa, hili ndio kaburi. Kaburi, lakini kuna miti humea uonesha imetoka kule tini, ndio lako hilo. Subhanallah. Kisha aje ajute. Aje ajute mayuto ambayo kwamba hayatomfalia jambo. Kwa hiyo atwambia ahsanu nasi li nafsihi, mtu ambaye kwamba kwa nafsi yake ni mzuri sana ni yule amlakuhum lilisanihi, ameumiliki ulimi wake. Kadhalika watuambia inna adna naf'un as-samt, uchache wa manufaa, manufaa machache, yani uchache wa kunyamaza ni manufaa, yani wewe ni kuepuka na madhara ya kuzungumza. Hata wenyewe wakatwambia ukiketi na watu wewe, ukiketi na watu siku zote kuwa askatuhum, wewe ndo mwenye kunyamaza zaidi. Wakiwa watazungumza mazuri na wewe utakuwa katika wao. Mashallah, nakwenda mahala fulani maneno yao mazuri tu, na wewe hukusema lolote. Wakisema mabaya utasalimika kuambia wewe hukusema. Mmekwenda mahala fulani kuna ule fulani na fulani nkusengenya watu tu, wewe angalau hukusema. Wewe ingawa hukusema, ingawa almustami'u sharikul qa'il. Sema mimi sikusema bwana, ni yeye ananiambia. Mwenye kusikiza, kama ulimwambia bwana, mimi sitaki kusikiliza habari za watu, mimi sitaki kusikiliza habari za watu, hangeweza kusema, hangeweza kusema. Na tatizo ni kuwa na sisi wenye kuletewa zile habari twazipenda, lakini ingekuwa twamkomesha. Angalia Imam Shafi, jamaa alipokuja kumwambia ya Imam fulani asema wewe ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, Imam Shafi alimwambia kwa nini umetukua chembe nilorushiwa mimi hakikunifikia, wewe ndio ukaja ukanidunga nacho? Maana Yesu amenisema huko kile chembe kimeanguka ndiani hakikufika kwangu mimi, wewe ndo mbaya zaidi uliokitukua mpaka ukaja ukanidunga nacho. Kwa nini usimwatie mwenyewe akaja akanidunga? Tena mtu ukoja kwambia bwana rafiki yangu, wajua mimi nikupendavyo, hoyo sikia unafiki, mimi nakupenda sana, lakini bwana mtu fulani wallahi alivyokuzungumza leo sikuona raha. Ule mtu kumbe anachuki sana nawe. Sasa wewe rafiki yangu ulipataje ukaweza ukakaa ukasikia mimi huzungumzwa na ubaya ukasikiliza mwanzo mpaka mwisho? Kweli wewe ni rafiki?
Kweli wewe ni rafiki yangu? Umekaa mahala mimi hutanwa tano ukayasikia mwanzo mpaka mwisho, atikisha ndio ukifika kwangu, wallahi nasikitika sana bwana, watu wengine si wazi. Wewe ndo wa kwanza mbaya, wewe ndiye wa kwanza mbaya. Kama ulikuwa ni rafiki yangu, jamanini, tafadhalini, hon rafiki yangu msimseme. Kama huwezi kusikiliza ondoka, ondoka kweli. Na ukiondoka huendi kufikisha ule umbea. Sema bwana, mimi nilikuwa kwa mahala fulani. Ikijulikana bwana ulikuwa mahala fulani, wewe mimi nikisemwa naliondoka ulipokuwa ukisemwa, sikuweza kustahimili, siwezi kusikiza matango akitukanwa rafiki yangu. Huyo ndiye rafiki. Lakini ati mrongo ajaye akakwambia kwamba bwana nimekaa mahala fulani, fulani amekutukana, wallahi nimetamani kupigana na yeye, mpigana na yeye huyo. Huyo si rafiki, huyo mnafiki mkubwa yeye. Qila li ba'dhihim awsini, kuna baadhi ya watu waliambiwa niusie na mimi, nipe wasia. Akamuuliza, inshita jamaatu laka ilma alulama, ukitaka mimi nitakukusanyia katika maneno ambayo kwamba ilma alulama, elimu ya wanazuoni wote, wa hikam alhukama, na nitakwambia neno imekusanya hikma ya wenye hikma wote, wa tibbul atibba, na tiba ya matabibu wote. Kila neno moja litakuwa imekusanya haya yote. Fi thalathi kalimati, katika maneno matatu. Moja litakusanya ilmu ya wanazuoni, hikma ya wenye hikma, tiba ya matabibu. Akamwambia bismillah, nipa. Akamwambia ama ilmu ya ulamai wote, idha sa'alta amma la ta'lam, idha su'ilta amma la ta'lam faqul la a'lam. Siku zote ukiulizwa jambo hulijui, sema sijui. Usikia yule mwanamke ana mimba, sijui. Kamuulize mumewe, au sio? Swala fupi, jawabu fupi. Husikia imeonekana hana mimba, sijui. Kamuulize mumewe. Sijui nini, sijui kuhusu nini wewe? Imekuwa mpaka ni udashere. Jana kuna mzee mwingine amewekwa kwenye Facebook, huyu amepotea. Mmoja auliza, je, hana mimba? La haula wala quwwata illa billah. Kukosa, yani kukosa mwelekeo, yani tumekosa ya kufanya. Mtume swalla sallam asema la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar khairul li mimma tala'at alayhi dunya. Kuyanena maneno kama haya ni bora kwangu mimi kuliko kitu chochote kilo ambacho kimepigwa na jua ulimwenguni. Kwa nini wewe kiwa huna la kusema si useme hiyo? Kalimatani khafifatani fil lisan habibatani inda arrahman thaqilatani fil mizan. Mtume asema maneno mawili ni mapesi kwenye ulimi, yapendwa sana na Mwenyezi Mungu. Thaqilatani fil mizan, ni mazito sana kwa Mwenyezi Mungu kwenye mizani. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kwa nini usiseme hayo? Lakini wewe unataka kuhukumu, mimba iko, mimba hakuna. Sasa kama hana utakumpa, kama anayo atakumpokonya. Ya kuhusu nini? Ukiulizwa jambo hulijui, sema la a'lam, sijui. Na hili jambo liwe ni jambo la umuhimu, sio bwana nasikia fulani kadha kadha, la, mimi si hayanihusu ya fulani. Wengine ukwambia sijui, lakini nasikia, sina uhakika. Yani sasa wewe hebu nyamaza, skut sakit, usalimike. Mtume amekwambia faliyakul khairan au liyasmut, nyamaa, chup, kama una imani. Wallahi sijui, yasemekana Allahu yaalamu, khabithi al-amal. Allahu yaalamu, basi nyamaza. Ye Allahu yaalamu, huongeza hapo Allahu yaalamu, lakini bwana wallahi hata utatoshea mwanadamu, sijui wengine usema kadhaa, wengine. Sasa wewe umepewa kazi ya kutoa habari. Sasa ukitaka wewe ilmu ya ulamai wote, idha suilta amma la ta'lam faqul la a'lam, ukiulizwa usolijua sema sijui. Na hapa napenda nitoe nasaha jamanini, kwenye dini kila mmoja ajua dini tu huonewa. Spaki Ambao mwaita electrician, sio? Spaki ina maprofessional. Mtu akakuuliza kweli ukitukua waya fulani na waya fulani ukitia itaweza kuleta madhara? Ah, we wapate wenyewe bwana, uwaulize, si ndio? Kweli bwana, ukiwa waumwa na una wasumbuliwa na alsa, ukinywa maji ya ndimu uonaje? Bwana nenda kwa daktari akupe ushauri. Nini, kuna afia itapotea. Ukiulizwa sijui masala ya driving, bwana uliza masala ya barabarani, uliza NTSA. Ukiulizwa sijui masala ya nini, waulize wavuvi. Ila dini kila moya ni yake, ila dini kila moya ni yake. Kuulizwa yafaa bwana, ina neno. We ingia kwenye haya magurupu, angalia watu watakavyo kutoa fatwa, na watu walikicha. Safari moya kuna masahaba walikiitwa Abadilatu Sab'a, yani wote majina yao ni Abdallah Abdallah. Hawa walikiamkuliwa fuqaha sahaba, yani wao wamebobea katika elimu. Aliulizwa wa kwanza akasema kamuulize fulani, na ule fulani akasema kamuulize fulani, na ule mpaka lile swala likarudi tena kwake yeye. Kila mmoja yuogopa kufanya nini? Atasarrui ila alfatwa, kufanya haraka. Lakini leo nawaambiwa inna min alkabair an yaqula alinsanu ma la ya'lam wa an yu'allima qabla an yata'allam wa la yakhafu an ya'tham wa idha athima la yandam. Katika madhambi ambayo kwamba ni mabaya ni mtu kusema ambalo kwamba halijui masdari yake ni wapi, kwa nini ikawa lafaa, kwa nini ikawa halifai. Mimi husema siku zote hapa, tutofautisheni baina khutaba na fuqaha. Kuna watu ni kazi yao ni khutba, kuna watu kazi yao ni mauidha, lakini masala ya kufutu katika dini hawana malika, hawana uwezo. Usimnione mimi natoa darasa ukaja haraka, ustadh, nina swala kadhaa na kadhaa na kadhaa. Naweza kuwa mimi ni copy paste, nimetwalii mawaidha fulani, nimekuja nimeelezea. Haimaanishi kwamba mimi najua kuistimbati al-ahkami, kuweza kuzitoa hii ni hukumu, kusema hukumu hii kadhaa kadhaa kwa ajili ya kadhaa na kadhaa na kadhaa. Si kila toa mawaidha kwenye maredio twende tukawaulize tu. Na wewe ulizwao usione haya kusema sijui. Imam Malik asema la adri nisfu ilm, kule kusema mimi sijui ni moja katika nusu ya elimu. Lakini tumekuwa na tasarra, tuna haraka sana kutoa fatwa kama hii dini haina wenyewe. Na Mwenyezi Mungu alisemaje katika Qur'ani? Fasalu ahla dhikri. Nini maana ahla dhikri? Yani waulizeni wanaobobea katika ile fani. Mimi kama shekhe sistahiki kuelezea hukumu ya ugonjwa ila baada ya kumuuliza daktari, ugonjwa hunu mtu akifunga atadhurika? Mimi nitajua kutoa fatwa kwamba sharia ya ruhusu mtu akiwa ni mgonjwa ale, lakini je, ugonjwa hunu wamdhuru kiafia? Mtu amenijia, ustadhi, na kipimple nifunge? Mimi nitauliza wenye pimple wakifunga watadhurika? Kazi ya kuelezea ugonjwa unavyodhuru ni kazi ya nani? Ya daktari. Kwa hiyo mimi nahitaji ya daktari katika masala kama haya. Ye daktari hawezi kumwambia mtu usifunge. Ye daktari aweza kumwambia maradhi haya yatakudhuru ukikaa na njaa. Faqih yeye ndo atatoa hukumu ambaye hudhurika yaruhusiwa kula. Kwa hiyo kila kitu fasalu ahla dhikri. Sio shekhe meketi utoa tafsiri ya Qurani mwambie shekhe yafaa mtu ikiwa ame taa zimezima, ufaa mtu kufanya sijui kadhaa, kuzima main switch akafanya kadhaa, yamuhusu hiyo hiyo. Kamuuliza ahla dhikri, zengea mtu electrician umuulize, ha shekhe yamuhusu nini katika masala kama hayo? Kwa hiyo kitu cha kwanza, idha suilta, ukiulizwa amma la ta'lam, kitu hukijui, faqul, sema la a'lam, mimi sijui. Usione haya, usione haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa masala kadhaa kadhaa, akasema la a'lamu hatta as'ala akhi Jibril, sijui mpaka nimuulize ndugu yangu Jibril. Hawe umekuwa bora kushinda Mtume na Jibrili? Maana kuna watu wana haya kusema sijui. Haifai jamanini, haswa katika dini jamanini.
Hela taratibuni. Wallahi ukiingia haya magrupu ya Kiislamu ukaona watu wanavyopeana fatwa moja kwa moja tu, na pengine ameenda kwenye Google, Shekhe Google ashampa fatwa. Google ni nani? Shekhe gani? Wewe, watu wengine hawajui kuwa Google yoyote atakayekulipa aweza kupatika chochote. Wallahi ndani ya Google kuna tafsiri zimewekwa za baadhi ya aya na wasokuwa Waislamu, kuna fatwa zimewekwa na wasokuwa Waislamu. Sasa wewe utaingia Google kweli uende uiulize upewe fatwa na asokuwa Muislamu, ushasema niliona kwenye Google akisema yafaa. Sasa wewe uliambiwa fasalu ahla dhikri, uliambiwa fasalu ahla Google? Jamanini, turudieni masadiri tashri', tusomeni dini, tusifanyie dhihaka. Dini laisat biudhuka, dini si mchezo. Mimi napiga kelele kuona watu wanavyoitezea dini. Fanyeni dhihaka katika mali yenu. Mtu amekuuliza kwamba biashara sijui biashara nzuri gani wataka kumfanyia dhihaka, umwambie nunua samaki Nairobi upeke kiunga, sawa, shauri yako wewe na yeye. Lakini masala ya dini tusitezee, haingiliki akilini. Utoke na samaki Nairobi wapeke kiunga, nani atanunua? Mwambie tena watangazia watu wa kiunga au lunga lunga, samaki utoka huko, wewe utoe Nairobi hakuna hata bahari, nenda kupeleka samaki lunga lunga, shauri yake. Lakini katika masala ya dini tusiwe na haraka kuitolea fatwa tu. Ama amwambia wa amma hikamul hukamai, ama ukitaka hikma ya wenye hikma, fa idha kunta jalisa qaumin fakun askatahum, ukikaa na watu kuwa wewe ndio ulionyamaza zaidi, wewe ndio mwenye kunyamaza zaidi, jifanye kama hujui kuzungumza. Fa in asabu kunta min jumlatihim, wakipata katika yale mazungumzo yao na wewe utaambiwa ni katika wao. Wa in akhtau sallamta min khataihim, wakikosa wewe utasalimika, utakuwa humo, hukusema wewe. Wa amma tibbul atibai, ukitaka tiba ya matabibu, fa idha akalta ta'aman, ukiwa wewe wala chakula, sikiza uzuri hapo, ukiwa wewe wala chakula, fala takum illa wa nafsuka tashtahihi, usisimame ila na nafsi yako ya kitamani kile chakula. Maanake usile mpaka ukasema ah, bana ondoa basi nishashiba. Hutakiwi namna hiyo. Kuna watu wakiketi hupija mpaka mwanzo mke wake hainuka, mume wangu tuanze chumbani, ah, subiri bwana, hata pumzi hazitoki, haitakiwi. Na ndio Mtume swalla sallam alipoletewa tabibu alisemaje? Hatuna haja ya tabibu. Kwa nini? Kwa sababu maradhi mingi husababishwa na kushiba na kutakana. Kwa hiyo akasema nahnu qaumun la naakul hata najua, sisi hatuli mpaka tuwe na njaa. Kwanza kuna kula kula saa zote. Wa idha akalna, na mpangilio wetu tukila, la nashba, hatutakani. Na ndio kaona kuna mkalio wa kula ambao ni sunna. Hikma na malengo ya Mtume kukaa vile katika kula ni kuwa ukikaa namna yalivyokuwa Mtume ataka ukae, huwezi kutakana, kwa sababu ule mkao ni mkao wa kuinua gula kushoto, gula kulia kuliinua, wainua gula kulia na la gula kushoto kalikunda, huwa umeyafinya maida. Ukila kwa kukaa, waona ukila mezani hakuna maradhi kama kula mezani. Waona ukila mezani maida yamekita pembe zote nne, wewe uteremsha tu, ukiinuka shehena imeyaa baba. Ukikaa chini maida wayafinya, na ukiinua mguu wa kulia namna hii wazidi kuyabana yale maida. Utakula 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 utakula, ukihisi umeshiba usijitengeze. Kuna watu wengine hujitengeza na wakajinua namna hii. Usione ni bure, bure ni ghali baba, itakutumbua maradhi. Ukiinuka kile chakula upata kushuka, ukapata kutoa pumzi, maanake maida haijajaa, ile sehemu ya chakula haikujaa ukikaa. Kwa hiyo maradhi mingi husababishwa na kushiba. Huambiwa wewe ukitaka tiba kula Uinuke na bado wakitamani kile chakula, lakini useme nitakula baadaye, sio peja peja mpaka kimebakia we bado tu. La, kula huambiwa fathuluthun li ta'amika wa thuluthun li sharabika wa thuluthun li nafasika. One third ni ya chakula, one third ni ya maji, one third ni ya pumzi. Utakuwa safi wewe. Lakini kama una mtu unani nashiba, hawezi hata kunena, hawezi hata kutauka, enda huku akirudi huku utafuta ngari yahi atauke mea kweli kweli. La, ukitaka tiba ya tiba usile ukashiba sana. Tungeendelea na hii mada, lakini leo nitamaliza mapema, sababu hivi sasa na mimi nataka kukimbilia Kisauni, nimealikwa harusi, na mtanisamehe msione siswali hapa, ukaona mbona huyu haswali, nakimbilia nipate swala kule insha Allah taala. Kule waswali na dakika 10 nitawahi nikitoka sasa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wiki ijayo inshallah tutaendelea kuelezea ubaya wa kufungua mazungumzo, yani mtu kujisemea atakalo yeye. Bado hatujaingia in deep, tutakuonesha namna gani maneno yalidhuru watu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.